Inakuwaje?
Kwema kwema.
Kwema kabisa kabisa kama unavyoniona.
Pengine mimi nakufahamu kwa majina yako, ungejitambulisha wanaokutazama hivi sasa wafahamu wanazungumza na nani hasa.
Mimi naitwa Method Daniel Chem Junior Akilimali Makame. Ndo nafahamika hivyo majina yangu yote.
E bana Makame, umetupia uzi lakini uzi una mdhamini SportPesa. Tuanzie hapa bana kwa SportPesa, udhamini huu ambao Yanga umepata unakwenda kunufaika na nini hasa kwa hizi bilioni 14 ambazo zimewekezwa katika klabu hii ya Yanga?
Sio inakwenda kuongeza nini? Matumizi ya hela tunayajua. Timu inapokuwa na pesa ni kwamba itaweza kukizi yale mahitaji ambayo itakuwa inahitajika ndani ya timu, lakini vile vile itaongeza mzuka kwa sababu kama wachezaji watakuwa wanalipwa kwa wakati kama msimu uliopita, ili inakuwa ni jambo zuri, wachezaji watakuwa na bidii ya kupambana, tutakuwa tunapata vile vitu kwa wakati tunavyohitaji timu kama timu. Hivyo itatuongezea upambanaji na mzuka wa kwenda kutetea makombe yetu na kwenda kuchukua kombe la Afrika. Kwa hiyo malengo yetu hayawezi kufanikiwa bila pesa. Ni lazima tuwe na pesa ili tufanikiwe. Ukiwa hauna hela kwenye mpira huwezi kufanikiwa, na ndio maana Yanga sasa hivi mabilioni tu yanaingia pale kwa sababu tunahitaji mafanikio, tunahitaji kwenda mbele zaidi tukitumia viongozi wetu wasomi kabisa, viongozi wetu wenye wanaojua mpira, wanataka kutupeleka mbali zaidi tunapotaka wananchi kama wananchi.
Sifa ya kwanza ya timu bora, ili iwe bora lazima iwe na miundombinu iliyokuwa bora. Yanga kwa upande wa miundombinu kidogo ni kama inalegalega kwa sababu haina uwanja, haina gym ya kufanyia mazoezi. Pale walipo ni kama tuseme wamekodi. Hizi pesa kwa nini hazielekezwi moja kwa moja katika ukarabati wa miundombinu, lakini mnasema kwamba kipaumbele chenu kwa hivi sasa sio tena miundombinu? Hizi zinakwenda kuwekwa wapi hasa? Tunafahamu pesa zina matumizi, lakini wapi zinaelekezwa hasa Makame?
Ukisema hivyo, yani ukisema hivyo unakuwa unakosea kwa sababu ukisema Yanga hatuna miundombinu mimi nakataa. Wale wana uhitaji wa pesa ndio maana wakatukodisha. Hatuchezi, hatukai bure AVIC Town wala hatufanyi mazoezi bure AVIC Town. Yanga ina uwanja ambao ni Kigamboni pale AVIC Town. Ule uwanja ni wa kwetu kwa sababu tumekodi. Kama tumekodi, kile kitu kilichokodi ni cha kwetu kwa muda huu. Lakini mkataba ukiisha tutakuwa tuna uwanja. Lakini malengo ya Yanga Afrika ni kujenga uwanja wa Kaunda pale. Si unanielewa? Kwa uwanja utajengwa pale, na rais ameahidi, wote tumeona, na kuna vitu vinafanyika sasa hivi pale, harakati za uwanja zimeanza kutengeneza ule uwanja ambao utakuwa unaingiza zaidi ya watu 20,000. Kwa hiyo subira ndio kila kitu. Uwanja sio kitu kama unaenda kuzima taa na kuwasha. Uwanja una mikakati na mipango, na ili utengeneze uwanja lazima uwe na fedha. Sasa vyanzo vya kuingiza hiyo fedha inayoweza kwenda kujenga uwanja au ambayo itahusika na harakati pia za uwanja ni pamoja na hizi, nazo ni hela. Kwa hiyo hii ndio mipango tunatengeneza sasa hivi thamani ya timu yetu, ambapo kama unavyojua kama muda sio mrefu Yanga tutakwenda kula kuuza hisa. Kwa hiyo tutakula donge nono la fedha ambao kwa mimi ninavyojua udhamini wa Yanga hisa 49 itakuwa ni zaidi ya bilioni 60 kwa sababu klabu yetu ina thamani sana kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwa hiyo bilioni 60 tunaweza tukatoa hata bilioni 40 tukajenga uwanja safi ukaisha, kila kitu kikakaa sawa ndani ya miaka 4.
Safari ya Uturuki lakini ikaja kugotea AVIC Town. Shida ilikuwa wapi hasa?
Wataalamu wa mambo, wataalamu wa maeneo. Unajua Yanga haiendi kichwa kichwa popote pale. Huwaga inatumia wataalamu sana, ndio maana mambo ya Yanga yanafanikiwa kwa haraka. Yaani ni kwamba Yanga walituma wataalamu Uturuki, wakaenda kuangalia ile kambi ambayo ni ya thamani kweli kweli. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa vile vitu ambavyo vinapatikana katika ile kambi, ukija kuangalia na kambi yetu ya AVIC Town, AVIC Town inazidi kidogo.
Yaani kambi ya Uturuki na AVIC Town ya AVIC Town ni bora kuliko Uturuki kweli Makame?
Tena usiseme tu Uturuki bora kambi. Yaani ile kambi ya Uturuki ilikuwa ni ya gharama kubwa sana, ni ya thamani ya juu kweli kweli. Si unanielewa? Hakuna timu Afrika Mashariki ambayo inaweza kukaa kambi ambayo ilitakiwa kakae Yanga Uturuki. Hakuna Afrika Mashariki na Kati. Yaani wazie Kongo kwenda huko kote, sio Afrika ya Kati uende Rwanda, hakuna timu ambayo inaweza kwenda kukaa kambi ambayo ilitakiwa ikakae Yanga. Lakini walivyosaminisha wakaona mbona kama AVIC Town iko juu zaidi ya hii.
Yaani kwa hiyo thamani unayozungumzia ambayo kambi ya Uturuki ilikuwa kwa AVIC Town ilikuwa ni mara mbili ya ile kambi ya Uturuki.
AVIC Town imezidi kidogo, sio mara mbili, imezidi kidogo.
Imezidi kidogo. Ime advance wenyewe wanasema.
Ukiangalia yani quality yale, quality ukiangalia pale nini mazingira yalivyo, yani mchezaji anatoka ndani tu uwanja ule pale. Mchezaji anatoka ndani swimming pool hilo hapo. Si unaelewa?
Hapo AVIC Town.
AVIC Town kila kitu kipo, jimu hiyo hapo. Kwa hiyo mtu akijisikia kufanya mazoezi muda wote anafanya pale pale. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukae AVIC Town kwa sababu ni kambi bora. Hata wachezaji wengine wakashangaa, wageni kama wakina Aziz Ki wakashangaa, kwa nini twende huko wakati hapa panafaa? Mbona hizi huduma si hatujawahi kuona? Wachezaji wakubwa yule kacheza Spain, kacheza wapi, lakini anakwambia hii kambi ni bora zaidi kuliko tukienda huko. Kwa hiyo Yanga ina wataalamu. Wataalamu wakashauriana wakaona tuweke kambi hapa. Wachezaji wamefurahi sana kubaki pale AVIC Town kwa sababu watafaidi mazingira ya pale, watafaidi vitu vya pale kwa muda mrefu.
Katika hivyo vitu watakavyofaidi, watafaidi michuano ya kimataifa katika kufanya vizuri ndani ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa huko.
Na ndio maana nikasema hata katika hii michuano ya Afrika inayoanza, ukiangalia katika timu 20 utazikuta timu tatu tu zinakaa mazingira mazuri kama Yanga, na pengine usizikute kabisa katika timu 20 kwamba hakuna timu inayokaa mazingira mazuri kama Yanga. Kwa hiyo hatuna sababu ya kubaki AVIC Town. Tumeona kwa muda ambao inatakiwa tujipange utatutosha kabisa, na tutakizi vile vitu ambavyo tunahitaji kwenye timu yetu ili kufanya vizuri kimataifa na kuendelea kutetea makombe yetu kupitia AVIC Town. Uwezo huo tunao na wataalamu wamethibitisha na wamekubaliana, moto umewaka AVIC Town.
Sajili zimefanyika tano. Moja ya sajili kubwa ambayo ilikuwa inaimbwa karibuni kila leo katika vichwa vya habari vya magazeti hususan ya michezo ilikuwa ni sajili ya Aziz Ki. Siku ya uchaguzi wa rais alitambulishwa Gael Bigirimana. Pengine alikuwa azaniwi kuingia katika klabu ya Yanga. Wewe ulikuwa unalitarajia au ulikuwa unajua tetesi za Gael kuja katika timu ya Yanga?
Nilikuwa najua, nilijua mapema wiki moja kabla hajatambulishwa. Unajua jambo linapofanyika Yanga sio tetesi. Yaani ukisikia jambo la Yanga linazungumziwa ujue kwa asilimia kubwa lina ukweli. Labda likiwa linazungumziwa na wale watu wasiopenda maendeleo ya klabu. Lakini ukisikia watu wa Yanga tunaongea au wanachama wanaongea kuhusu swala fulani la mchezaji nini, ujue atapatikana. Kwa sababu tuna kila sababu ya kumpata, hela ipo. Na mimi nilivyojua tu, nilivyouliza nikaona kuna tetesi za kweli zinazomhusu Gael Bigirimana, fundi wa mpira. Nikajua sasa anakwenda kutimia, kwa sababu ile Yanga inataka ibadilishwe. Rais kasema ile Yanga inataka ibadilishwe, ikiwezekana msimu ujao tuwe na nyota hata 6 kutoka ligi kuu ya Uingereza pale, waje wacheze Yanga pale. Yaani tumeanza sasa hivi. Tumekuwa na nyota ngapi sasa hivi kutoka pale Ulaya? Sasa hivi tunao kwenye kikosi chetu. Kuna Aziz Ki, kuna Faridi, kuna Gael, au wamecheza Ulaya, au ni watatu. Sasa wanaokuja ndio watakuwa wa moto sana sana, nakwambia. Tutakwenda kuivunja Manchester United, tutakwenda kuivunja Chelsea, Arsenal. Kuna wachezaji watatoka pale watakuja Yanga. Unajua mtu unavyoongea ndio nakwambia, unajua mimi ninavyoongea kuna watu waniona kama anachekesha hivi.
Wanatoka EPL wanakuja NBC Premier League
Ninavyoongea watu wanakuwa hawaelewi ninachomaanisha. Lakini kuna mikakati maalum imewekwa ndani ya miaka 5 Yanga itakuwa isajili Afrika wachezaji.
ndani ya miaka 5.
Hii ndani ya miaka 5 hii, yani kutokea mwaka huu mpaka huo wa 5 kwenda mbele huko Yanga itakuwa haisajili wachezaji Afrika.
Kila ninapozungumza na upande wa pili mtani wako, wananiambia sababu hasa za ninyi kushindwa kwenda Uturuki ni usajili wa Aziz Ki umewagharimu pesa nyingi, ndio maana mmeshindwa kumudu gharama za kwenda Uturuki. Pengine hili hasa inaweza likawa na ukweli, ikawa ni sababu ya ninyi kushindwa kwenda Uturuki.
Waongo hawaelewi kitu kimoja. Bajeti ya usajili wa timu ya Yanga mwaka huu ilikuwa haipungui bilioni 3.4.
Usajili
Bajeti ya usajili bilioni 3.4. Tumefanya usajili wa gharama ambapo mpaka dakika hii ni uhakika kabisa, japokuwa hakuna sehemu ya kuthibitisha, lakini na kuibieni siri, pesa iliyotumika kwa usajili wa wachezaji watano tuliowachukua msimu huu hawa imetumika bilioni 2.9.
bilioni 3.4.
Waelewe, bilioni 2.9 hizi zilizobaki ndio kama hivyo maandalizi ya pre-season, na tunawinda yoyote atakayelegalega labda pale United tunaweza kumchukua.
Hizi nyingine zilizobaki hapa zikaenda wapi?
Lakini kwa sasa hivi tumeishia hapo. Msimu dirisha dogo Hii hela itaendelea na mzigo utaongezeka, kwa sababu sasa hivi Yanga wamepania kweli kweli. Kwa hiyo wanaposema tumemaliza hela, Yanga kila kitu kinakwenda kwa bajeti. Si unaelewa? Mbona wao wamecheza na bajeti yao vizuri? Mimi Simba nawasifu kwa sababu wameweza kucheza na bajeti yao ya usajili. Msimu huu bajeti ya usajili ya Simba ilikuwa milioni 500. Wamecheza nao vizuri kweli kweli paka
Milioni 500 kwa sajili zote walizozifanya hadi kufikia hivi sasa.
ndio haijafika bado wana hela nyingine, wataendelea kusajili kwa sababu hela ipo.
Kwa hiyo sajili ya Agustini Okra na Mohamed Ouattara pale inaweza ikawa imegharimu kwa hao wawili, nyota wawili wa kimataifa, inaweza ikawa imegharimu kiasi gani kwenye hiyo milioni 500?
Milioni 160.
Milioni 160 na
Ndio nakwambiaje, milioni 180 ndio imetumika kuwa 160, no sio 80, 160 ndio imetumika kwa sajili wa wachezaji wawili, kwa sababu hao ndio wachezaji wenye gharama.
kama ni 160 na maana
Ukienda kumwangalia Abubu Kyombo, ule Kyombo kasajiliwa kwa milioni 5. Ukienda kumwangalia huyu hapa nani, huyu Victor Akpan, yule kasajiliwa kwa milioni 15. Sasa hiyo bajeti itaishaje milioni 500 kwa wachezaji kama hawa?
Costi walisema wamekula milioni 200 kutoka kwa nyota wawili ambao wamesajili kwenye hivi vilabu vikubwa. Unafikiri Azam walitoa milioni 100 kwa Abdul Suleiman Sopu, lakini kwa huyu Victor Akpan aliyotokea Coastal Union, hiyo 100 nyingine ilitoka kwa nani Makame?
Hapana. Sopu kweli aliuzwa milioni 100. Naye kwa sababu alipata shinikizo la kuifunga Yanga. Unajua unapomfunga Yanga goli 3, unapomfunga Diarra goli 3, wewe sio mchezaji wa kawaida. Kiukweli Sopu anajua mpira. Mimi simpingi, lakini hawa wakina Victor kasajiliwa milioni 15, Habibu kasajiliwa milioni 5, yule mwingine yule nani huyu Kapama kasajiliwa milioni 3.
Hapana.
Mbona mikataba yao tunaijua kabisa. Sasa Yanga huwezi kupata mchezaji wa namna hiyo. Na tuliwaambia Simba kwamba jamani, nyinyi mnasajili wao wachezaji kwa hizi hela, watawagharimu baadaye, sio siku nyingi mtagombana. Wakawa waamini, lakini wote tunajua kilichotokea jana kule Egypt.
Kimetokea nini Makame?
Wamepigwa goli 7, wametangaza 2. Fresh, kwa sababu si hatukuwepo. Lakini si kule tuna watu, yani si kwenye kambi yao tuna watu wetu pale.
Waliwapenyezea taarifa kwamba walipigwa goli 7. Lakini afisa habari alisema kwamba wamepigwa goli 2 na aliweka wazi timu aliocheza nayo.
Magoli yote mimi ninayo, video ninazo. Nimepanga kuziachia kuanzia kesho kama wasipokanusha. Kwa sababu hivi video za magoli ninazo. Wamefungwa goli 7, kipindi cha kwanza wamefungwa goli 3, cha pili wamefungwa goli 4. Ukijumlisha ni goli 7, lakini wao wamesema goli 2, ambacho wanapotosha umma. Kwa nini wadanganya kati timu yao mbovu? Mimi hapo ndo napoumia. Kwa nini wadanganya kati timu yao ni mbovu? Uzuri kocha akajitokeza, kocha yule Zolani yule pale akajitokeza akasema, shida ya timu yangu mimi ni eneo la kiungo. Shida ya timu yangu ni eneo la kiungo. Aya, jiulize katika wale viungo akuwepo Okra,
Okla alikuwepo, Akpan alikuwepo.
akuwepo ule Akpan, huyo Kapama akuwepo, walikuwepo wote kasoro Kanuti na Lwangwa sijui. Sasa ukiangalia hii timu mwanzoni kabisa inafungwa na timu ndogo, timu ya chuo. Wanafunzi wamefunga shule, wameomba mechi Simba. Wanafungwa goli 7, wanatangaza 2. Pale unamdanganya nani? Ni vyema mtu ukawa muwaze, nimefungwa goli 7 ili mashabiki wanajiandaa kiakili kama tarehe 13 tunakwenda kupigwa si chini ya goli 9 au 8 na Yanga. Sasa wao si tunawatakia kila laheri, waendelee kudanganya, lakini waelewe kabisa tarehe 13 Bernard Morrison Super Ben yupo. Stephane Aziz Ki yupo. Fiston Mayele yupo, Bangala yupo, Aucho yupo, huyu Lazarus Kambole yupo. Waelewe hilo swala, watadanganya matokeo ya kule, lakini hapa watazalilika. Nakwambieni ukweli na waibia siri. Kuna timu tarehe 13 itacheza kipindi cha kwanza, cha pili hairudishi timu uwanjani.